Wafuasi. Mimi nilisema ingewezekana ndoa zifungwe mara mbili, kuwepo na pre-marriage, yani kipindi kile cha matazamio, mchungaji aseme mnataka kuoana, na waombea kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mkatesti miaka mingapi? Mitatu, kama mnaweza kumake it. Mkiona ina nani ndo mrudi, mkiona baada ya miaka 3 ndio tuje hapa tuwaulize maswali. Utakuwa tayari kuishi katika shida na raha? Kwa sababu shida za huyu mtu umezijua, tabu zako umezijua. Sasa mchungaji akikuuliza utakuwa tayari, una recall maisha ambayo mmekaa, ndo ukisema yes I do, ni kweli umekaa naye. Lakini sasa hawa jamaa wanatuuliza utakuwa tayari, mimi sijui hizo shida za huyo mtu, ndio tumeonana hapa. Unaniambia utakuwa tayari katika shida na raha zipi? Sijawahi kukaa naye, sina experience naye. Kwa hiyo nikawaza ujinga huo, na ulipata wafuasi. Sijapata wafuasi hapa ambao wanasema kweli kabisa tunge test. Alafu hebu niambie, kama unge test huyo kiumbe alafu leo tukurudishe kwa madhabahu, ungesemaje? Ungesema muendelee au ungesema mchungaji, chukua kiumbe chako, mimi kwa kweli huu mzigo siuwezi? Lakini kwa nini nasema ile ilikuwa ni ujinga? Ilikuwa ni ujinga kwa sababu yani wewe ukakae na mtoto wa watu miaka 3 tayari amekuwa second hand, alafu uje uturudishie hiyo sikrepa, unaturudishia chuma chakavu, unaturudishia ili kije kibebwe na nani? Mlienda, kijana alikuwa smart, leo amerudi amekata center bolt, alafu unatuambia eti unamrudisha. Unamrudisha atakayempeleka gereji nani? Amen. Kama ulikaoa kamesimamisha, ziko sawa. Leo miaka 3 umekazalisha na watoto wangapi? Tayari zimekuwa chapati. Sasa hizo chapati atakaozibeba hizo chapati ni nani? Unamletea nani chapati hizo? Baki nazo, kamununulie nani akusanye chapati zake kifuani. Unataka kuturudishia chapati hizo, nani atazibeba? Ndio maana anasema ulikuwa ujinga, lilikuwa wazo la hovyo. Haleluya!